Sheria wakati wote wa mchezo, jilinde wewe mwenyewe wakati wote wa mchezo. Kuna maswali? Nawatakia mchezo mwema. Touch glove. Box.
Pia kujiexpose, lakini kwa kiasi kikubwa unaona wote kwamba wapo tayari. Vijana ambao ni kwa mara ya kwanza wanapanda kwenye professional boxing, kwenye pambano la kipekee, kwenye usiku wa viwango na PAF Promotion ambao wameandaa pambano hili. Bila shaka yoyote itakuwa ni pambano la namna yake. Tazama ambavyo wanaendelea, jab jab, lakini vile vile jab kutoka right combination kidogo imeenda. Haya.
Japhet Herman bondia mzuri, wote wako vizuri sana kwa sababu wanapigana yani kama kwenye amateur sometimes wanapigana speed sana, wana score, wanapumzika kama sekunde ngapi wanaendelea, lakini unaona wanaenda vizuri, wajitahidi kwa sababu mabondia kutoka kwenye amateur wanaonyesha kwamba vitu vipya wanaingia, tunakaribisha kwenye professional boxing.
Yes, na ameniambia Ramaja ni vijana wake wote wawili walikuwa kwenye amateur boxing.
Hakika.
Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kuna vitabia tabia fulani vya amateur boxing kwa wote wawili.
Na upenda zaidi mkono wa kulia wa Japhet Herman, namna ambavyo anajaribu kutumia, matumizi yake yanakuwa na aina ya ngumi zaidi ya moja kwenye mkono huo. Raundi ya kwanza ikiwa imekamilika.
Vizuri kama unaona kule kule Nakozi na huku pia Nakozi, lakini Japhet Herman ni bondia ambaye kakosa target kidogo tu, lakini yuko vizuri sana, anaweza kupiga kick nyingi sana na kukosa, lakini yuko vizuri.
Nilikuwa nasema hapa
Hapa so imekuwa ni vita ya counter punching kwa raundi ya kwanza.
tuende kwenye raundi ya pili, tuone nini ambacho kitakuwa kwa wabondia wote wawili baada ya kona zao kuwaeleza. Angalia, bado hakuna mabadiliko mengi sana, kila mmoja akijaribu kuscore au kutafuta alama kwenye maeneo muhimu, na ndio kitu muhimu zaidi kwenye amateur. Lakini vile vile angalia namna ambavyo wana utayari, na pia Japhet Herman ni kama mwili wake huko unasema kwamba una utayari, unanyumbulika.
Ya, kila sehemu yuko fresh, kiuno kiko vizuri, mazoezi ya bobo, kila kitu anafanya, yani kila kitu anacho.
Yeah.
Na vile vile pia kwamba sijapenda Chalamajaa mabondia yake pamoja afu wachezeshe pamoja, yani mimi inaniuma sana kwa sababu mabondia wazuri ambao angewatafuta ma opponent wajitengeneze vizuri, kwa sababu akipigwa moja hapo anakuwa kachanza na kupigwa, inakuwa sio picha nzuri.
Yaani ni
Ingawa anasema kwamba mmoja anaishi Morogoro, mwingine anaishi Dar es Salaam.
Morogoro. Yaani wote ni vijana wake, lakini moja kempu tofauti. Ila wote ni wa kwake.
Sawa, lakini asingefanya hivyo, angetafuta ma opponent wengine wacheze nao, kwa sababu una malengo nao mabondia yako. Kwa hiyo kianza moja na kupigwa na kwa kidogo la inauma, yani sio picha nzuri.
Sawa sawa.
Ilitokea ile Morogoro, mabondia ambao walitoka kwenye kambi moja wakaoneshana kazi, walikuwa na ubabe.
Kambi ya bwana Paul Iranda.
Haya, angalia overhand hiyo, lakini bado Shaban Chingwe pia anasema bado hujanifikia, twende kazi.
Nice.
Najaribu, ingawa pia matumizi mazuri sana ya jab.
Na nimeona jab ya Japhet imekuwa accurate sana, yani imekuwa akipiga jab inakuwa inatua kwenye target.
kwa kiasi kubwa sana.
Na ukiangalia Shabani Chinga kwa sababu anapiga ngumi lakini yuko open guard. Kwa hiyo anaweza akakutana na ngumi dakika moja ikawa mengine. Anategemea guard ya macho. Kwa hiyo inakuwa kidogo sio nzuri sana kwake. Na sometimes hata ukiona nani anascore na jab sana, jab inampata sana.
Unaona hiyo uppercut imemiss.
Hiyo imeyeyuka, hiyo imepita wapi?
Yes, umeona ana uppercut kali sana Japhet Herman.
Hiyo anaipiga fupi, angepiga ndefu kidogo ingempata kwa sababu anaipiga fupi na kwa kama ndoano ya, lakini angeirefusha kidogo ingekuwa inampata vizuri.
Yeah. Inapita.
Ni kama pia Japhet Herman ni kama anahitaji kulimaliza pambano pengine na kuonesha kwamba yeye ni mbabe na anaanza vizuri, lakini bado mambo yamekuwa si mambo. Lakini Shaban Chingwe huyo hapo ambaye yeye ana panki hivi lakini huyo anakuambia kwamba Japhet Herman, angalia, amekuwa na mwendelezo mzuri sana, ambaye amekuwa yeye ndo akimfuata zaidi Shaban Chingwe.
Na ukiangalia Shabani Chingwe vile akipiga jebu naye anapigwa, kwa hiyo piga ni kupiga, kwa hiyo inakuwa haimpi point nje kwa sababu anakuwa anaruhusu akipiga naye anapigwa. Sasa inakuwa sio nzuri katika kwenye kuscore point.
Nakwambia tu kwamba ni mubashara kutoka Ubungo Plaza, usiku wa viwango, usiku wa kipekee ambao main card tutamshuhudia Said Chino dhidi ya Yobe Kamnyonya kutoka pale Malawi. Angalia, je, Said Chino na kitu gani hasa cha ziada, lakini kwa kile ambacho alikionyesha dhidi ya Ibrahim Class inatosha kabisa kuonyesha kwamba ni bondia wa namna gani, ingawa Ibrahim Class alishinda ile pambano. Angalia hapa ni mwendo wa kubadilishana punches zam kwa zam,
Na nimeona kwenye hizo nyakati ambazo walikuwa wakibadilishana punches, uppercut nzuri ya mkono wake wa mbele. So anaposimama mbele ya mpinzani wake kama hapo, amekuwa na uwezo mkubwa wa kupiga ngumi zaidi ya moja za mkono wake wa mbele peke yake, kwa maana hiyo left hook na uppercut na jab pia.
si ndio wakati wake, raundi ya tatu, na nikwambia kwamba ni pambano la raundi nne, vijana ambao kwa mara ya kwanza wanapatiwa fursa ya kuonyesha kile walichonacho, na ndio kazi hii kwamba lazima vijana wapya wao wanaonekana kile walichonacho, kuonesha uwezo wao, kupata mashabiki ambao ni wapya. Ni moja kati ya jambo ambalo ni muhimu sana, lakini usihisi kwamba hawajawahi kucheza kabisa kwenye amateur. Unaweza kucheza mapambano mengi sana, lakini anakuwa hajaingia kwenye record. Angalia namna ambavyo Shaban Chingwe kama ameingia kwa utofauti hivi. Oh, kama amejiacha wazi na imekuwa ni nipe nikupe.
Lakini anazidi kupokea ngumi nyingi.
Sasa tuone nani ambaye ni mbabe. Combination anajaribu hapa ni nipe nikupe, ni kubadilishana makonde au kubadilishana punches.
Ya Shabani Chingwe alichokosa ni target tu kidogo, lakini anaenda vizuri sana, lakini target kidogo ndo zinampoteza kidogo, lakini wanaenda vizuri, bondia wanapigana, wanaonyesha upinzani.
Haya,
Nafikiri moja kati ya mambo ambayo nimeona ikiwatofautisha hawa jamaa wawili, wote wanacheza na jab, lakini jab ya Japhet imekuwa accurate zaidi na amekuwa anapiga snap jab nzuri sana ambayo inakuwa landed, lakini Japhet jab yake umeona imekuwa sio accurate na sio nzuri kama ya Japhet.
Ya.
na inawezekana kabisa Shaban Chingwe endapo akiendelea hivi, inawezekana akawa na punch nzito zaidi kuliko ya Japhet Herman. Ukiangalia namna ambavyo alimuweka kwenye kona na kile ambacho kilitokea, punch ambazo zilifika, unaona kabisa.
Ya, kwa sababu Japhet akipigwa punch kabisa anayumba kidogo, lakini kwa hiyo inaonekana moja Japhet punch kidogo sio nzito kama ya Chinga.
Haya, nimeona stop jab ambazo zimepita hapo, anaendelea, mikono ipo juu, lakini vile vile akijaribu ku haya. Hii ni raundi ya tatu na ni pamoja na raundi nne, lakini ukiangalia kama wote kama Japhet kama upepo unakubali hivyo, ona ni kama anamvizia.
Na masuala ya amateur, unajua kutoka kwenye amateur huwa ndo mchezo na kwa sometimes unaweka speed afu baadaye tena una pause kwanza kidogo, unavuta pumzi, pumzi kidogo tena unaamka tena. Kwa hiyo inaenda style inaendelea hivyo, lakini inapoendelea kucheza fight nyingi nyingi atabadilika.
Haya, ameenda tena kwenye kona, kitu ambacho amekuwa akitumia sana Shaban Chingwe endapo akimweka kwenye kona, na inaweza kuwa ni ngumu. Angalia namna ambavyo anatumia mkono wake wa kushoto, mkono wa kulia, anaendelea kama kumpa adhabu hivi, lakini anaweza kujitazama vile ambavyo anarusha, asije akaacha sura yake wazi na akakutana na punch ambayo ikabadilisha mchezo wenyewe. Tazama, ni mwendo wa kubadilishana makonde, anatafuta wakati, lakini bado Japhet Herman anaendelea, lakini Shaban Chingwe naye anasema hapana, bado. Nani atasema hapa? Hakuna aliyesema bado, hamjasema.
Na fight nzuri,
Kama nilivyokuambia, Japhet anatumia technique kwamba anapumzika kidogo, anapumzika afu baadaye akija kuamsha, anaamsha kweli kweli, afu baadaye tena anapoa tena.
Yeah. Haya, jab, matumizi ya jab yamekuwa ni mazuri. Raundi ya tatu inakamilika.
Wameopt kupigana, ku exchange punches, lakini Kwenye namna ambayo kila mmoja alikuwa akijaribu kucounter punches za mwenzake. Ukiangalia hapo kuna baadhi ya counter punches ambazo zimekuwa landed, na moja kati ya mambo ambayo nilizungumza pia before yamekuwa kwangu mimi naona kiasi fulani yametofautisha.
Punch wanapigana vizuri, pumzi hawajakata na wanapigana kama walivyotarajia. Kwa hiyo mambo yanaenda mazuri. Tuangalie mmoja akifanya mistake anaweza kukutana na ngumi akalala. Kwa hiyo inakuwa
Ni kama kwenye mchezo kwenye raundi iliyopita ni kama Shaban Chingwe alijua kuicounter ile jab ya Japhet Herman, lakini je, saizi atafanya kitu gani hasa? Anatoa jabu yake na anajaribu kusukuma na punch ya kulia. Tazama, hakuna kuwekana mbali, njoo karibu, na baada ya hapo tubadilishane hizo punch, tuone nani hasa ana uwezo, nani hasa ana uzito wa kutosha wa kumkalisha mwenzie. Kumbuka kwamba ni pambano la kwanza kati ya mapambano mengine 7 ambayo yanakuwa yamesalia hapa Bungo Plaza. Haya, tazama, yes, enda vizuri sana, atumia jabu yake, na pengine labda kitu ambacho anataka kukifanya Japhet Herman ni mchezo wake ule wa kumweka mbali kwa kutumia jab.
oh, piga combination nzuri. Ya, na
Wewe ni mtumiaji mzuri sana wa jab, Ibrahim Class.
Japhet Herman ukiangalia mikono yake ni mirefu na anapiga snap vizuri na kwa anarudi. Kwa hiyo haingii mzima mzima. Kwa akipiga anarudisha body nyuma. Kwa hiyo inakuwa ni nzuri na inampatia advantage kubwa ya kuscore jabu yake.
Right hand ambayo ilifika vizuri sana kutoka kwa Japhet Herman kamfikia Shaban Chingwe.
Nikimwangalia Japhet Herman kwamba anapiga ngumi zote. Yaani ngumi zote zimekamilika. Anapiga hapa kati, anapiga right hook, left hook, zote zinapigwa vizuri.
Yeah, anapiga uppercut vizuri,
Na chingine chomsifu kwamba akikwepea huko lazima arudi na ngumi, akikwepea lazima arudi na ngumi.
anapiga hook
Ni mzuri kwenye miguu, kitazama namna vile ambavyo anafanya, tazama hivyo ambavyo anaweza ku Aiden wasema na pivot, anatokea kwa mguu wake wa nyuma ule.
na movement nzuri pia za sehemu ya juu ya mwili wake. Of course hiyo kila nimeona wote wawili wana movement nzuri sana za sehemu ya juu ya mwili.
Ha, kwenye kona, eneo la kona ndio ambalo wamekuwa wakilitumia sana Shaban, lakini ameshtuka sasa. Japhet anatoka, angalia. Haya, hapa ni kama sasa wote wanatazamana, vipi bwana?
Ya.
Mbona urushi? Rusha. Haya, twende. Jabu hiyo taratibu taratibu, ni kama alivyosema Ibrahim Class kwamba kuna raundi ambazo ukiwa kwenye amateur inabidi uvute vute pumzi, lakini ni raundi ya mwisho ambayo wanategemea pengine kwa yule ambaye anahisi kama hajatengeneza alama nyingi zaidi, pengine kwa kuna utofauti wa yeye kuchangamka.
Ya, kweli kabisa.
Haya, bado wote kama wanatazamana, jab zaidi ndio inatoka. Haya, jaribu kumfuata.
Mwisho wa pambano.
Raundi nne zimekamilika, raundi nne zimekamilika kwa pambano letu la kwanza usiku huu.
Bwana, Dar es Salaam tunaendelea kuichagua moto huu usiku wa Vitasa nchini Tanzania.
Mwangalie huyo hapo Shaban Chingwe dhidi ya Japhet Herman.
Makofi bwana, tukiwa michezo to the next level.
Imetupa zile skills za upiganaji. Nimeona maarifa makubwa sana kwenye kufanya counter punching kwa wote wawili.
Michuano ya wadhamini kutoka muungano moja kwa moja na PAF Promotion kutoka nchini Tanzania.
Nimeona maarifa kwenye kutumia mapana ya ring.
Shukrani nyingi sana kwa Kipepe.
Nimeona.
Judge namba 1, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 39 kwa 37. Judge namba 2, Judge Monica Mwakasanga, yeye ametoa point 37 kwa 39. Judge namba 3, Judge Emmanuel Mlundwa, yeye ametoa point 38 kwa 38. Kwa mantiki hiyo, hili pambano ni sare.
Azam TV, burudani kwa wote.